Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Harmonize. Jana Harmonize ame make history na jana Harmonize amefanya kitu kikubwa sana pale katika ukumbi mkubwa wa Mlimani City. Of course alikuwa na launch album yake ya kwanza, album yake mpya inaitwa Afro East, na ulikuwa ni uzinduzi ambao ulihudhuriwa na watu wengi sana, kuanzia mastaa katika Bongo Movies, kuanzia mastaa katika Bongo Flava, lakini pia ma CEO na mabosi wa makampuni mbalimbali makubwa na watu wote maarufu wa mjini walialikwa katika uzinduzi wa albamu hiyo ya Harmonize pale Mlimani City. Na jana story kubwa ama kikubwa ambacho kimetrend sana jana usiku mzima mpaka asubuhi ya hii leo Jumapili ni kuhusiana na yale yote ambayo yali happen pale Mlimani City kwenye uzinduzi wa albamu hii ya Harmonize. Na Harmonize hakuweka kiingilio katika uzinduzi wa albamu hii, alitengeneza kadi za mialiko, yani invitation cards, na watu wote maarufu walipata hizo kadi na walihudhuria pale, na naamini kabisa kila mmoja kwa feedback ambayo naiona sasa hivi katika mitandao, kila mmoja amefurahi na kila mmoja nadhani ameridhika na kwa kile ambacho Harmonize alikuwa amekiandaa pale katika ukumbi wa Mlimani City, yeye pamoja na timu yake. Sasa kikubwa ambacho Harmonize alikifanya pale ambacho kilisurprise watu wengi sana, haikuwa show ya kuperform sijui na anatoka msanii anapanda msanii, ilikuwa ni album launch. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho Harmonize aliweka akili yake kubwa ama ratiba, sehemu kubwa ya ratiba ilikuwa ni kwenye kutambulisha kila wimbo ambao unapatikana kwenye hiyo album, pamoja na Harmonize kuperform kidogo na live band, pamoja na show kidogo kuhusiana na wimbo huo, pamoja na vitu kama hivyo. Sasa na Harmonize alichagua watu mbalimbali maarufu. Mtu mmoja maarufu alikuwa anapanda pale kwenye stage anaungana na Harmonize na wanatambulisha hiyo kazi, lakini pia baada ya kutambulisha hiyo kazi, labda pengine huyo mtu anaweza kupata nafasi ya kumfanyia interview kidogo Harmonize ama kumuuliza swali lolote. Na watu wengi maarufu ambao walipata hiyo nafasi, hasa watangazaji wa radio na TV, walipata nafasi ya kumuuliza Harmonize maswali kadha wa kadha kwenye kila introduction ya kila wimbo ambao unapatikana katika hiyo album. Sasa mmoja kati ya watangazaji, mmoja kati ya watu maarufu ambaye alipata nafasi ya kupanda kwenye stage pale na kuintroduce kazi, moja kati ya kazi ambazo zinapatikana katika album ya Harmonize jana, alipata nafasi ya kumuuliza Harmonize kuhusiana na kama amemaliza deni lake na record label ambayo alikuwa anaitumikia kabla hajasimama mwenyewe ama hajatengeneza record label yake mwenyewe. Hapa naizungumzia record label ya WCB ambao walidai kwamba ili kuweza kumrelease Harmonize na awe free, aweze kufanya kila kitu na kutumia haki zote ama kupata haki zote za muziki na jina na kila kitu ambacho alikifanya akiwa WCB, basi ni lazima alipe kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 500. Na kwa story ambazo zilikuwepo pale mwanzoni katika interview ambayo Harmonize alifanya pale Clouds FM kwenye XXL wakati anatambulisha Uno, rekodi ya kwanza ambayo aliitoa akiwa nje ya WCB, alisema kwamba ameshalipa kiasi kadhaa, bado kiasi kadhaa, yani kuna kiasi ambacho ameshalipa, kwa hiyo bado kuna kiasi ambacho anadaiwa. Sasa jana hilo lilikuwa ni moja kati ya swali, na Harmonize akapata nafasi nzuri sana kuweza kujibu hilo swali na kusema kwamba anaishukuru sana lebo ya WCB, na alizungumza very positive. Anaishukuru sana lebo ya WCB kwa sababu wamekuwa wavumilivu sana, kwa sababu wamemvumilia sana, amewalipa kidogo kidogo, na at last ameweza kumaliza deni lote ambalo alitakiwa kulipa kwa maana ya shilingi za Kitanzania milioni 500. Hii ni video ambayo inaonyesha Harmonize akizungumzia hiyo.
Yangu ya zamani na sasa hivi ili kulipa ile deni ambalo nilisema kikweli haikuwa rahisi. Wao wametumia busara hali ya juu sana kunivumilia, kama ulivyosema cha kiasi cha pesa ni kingi sana. Nikawa nalipa kidogo kidogo, nauza hichi, naongeza milioni 50, nauza hichi mpaka nikamaliza kulipa. So imetumika busara hali ya juu kwa upande wao kwa kunivumilia, nikawa nalipa kidogo kidogo, lakini pia upande wangu nashukuru mlinzi wangu kwa kunivumilia mpaka tuhakikisha kulipa. So nakuja kwenye point.
Umemlipa kwa hiyo. Makofi kwake.
So nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwaombea kila la heri, na mimi ni kijana wao wamenifanya nikawa Harmonize, waendelee kuniombea na zikimbilia ndoto zangu, na kama nilivyosema mwanzo kwa imetumika busara pande zote mbili, kule na huku, na mimi ni kijana ambaye nazikimbilia ndoto zangu tukafanikiwa kulipa. So nashukuru sana.
Vizuri sana. Hamjaenda mahakamani lakini nyinyi eh? Hawajaenda mahakamani jamani.
Iba tuishie hapo bwana.
Makofi kwa Konde Boy tafadhali.
Sawa mtazamaji, hiyo ndio video sasa ambayo inamuonyesha Harmonize akijibu hilo swali kuhusiana na namna ambavyo amedunduliza kidogo kidogo na kwa kuweza kumaliza hilo deni WCB, na amekiri wazi kwamba busara imetumika sana katika pande zote mbili, kwa maana ya upande wa WCB na upande wa Konde Gang. Amekuwa akiuza hiki akiuza kile, lakini at the end of the day ameweza kumaliza deni lote. Na huyo mtangazaji alipata nafasi pia kumuuliza Harmonize kama kuna yeyote amekwenda mahakamani, kwa sababu nyuma kulikuwa kuna story kuhusiana na WCB kwenda mahakamani kidogo na nini na issue kama hizo, na Harmonize amekataa kujibu hilo swali na kusema kwamba tuishie hapo, ambacho ulikuwa unahitaji kukifahamu ndicho hicho, sawa. Lakini pia akaongeza Harmonize kwa kusema kwamba mimi ni kijana wao na mkote, mimi ni kijana wao na wamenifanya niwe Harmonize leo, kwa hiyo tuendelee kuombeana ili mimi nitimize ndoto zangu, lakini pia na wao wana ndoto zao, pia na wao tutaendelea kuwaombea ili na wao watimize ndoto zao. Sasa hii ni story ambayo imeleta comments, positive comments nyingi sana. Watu wengi sana wametoa comments kuhusiana na namna ambavyo Harmonize amejibu hilo swali, kwa sababu hakuwahi kulizungumzia tena hilo baada ya interview yake ile ambayo alifanya na XXL ya Clouds. Sawa. Sasa watu wengi wamesema kwamba Harmonize amekomaa sana kiakili sasa hivi, amekuwa matured kiukweli enough, kwa sababu anaweza kuzungumza kwa busara, anaweza kujenga hoja, anaweza kujibu swali na lisipatikane swali jingine lolote la nyongeza juu ya lile swali ambalo anakuwa amelijibu. Kwa hiyo akijibu swali basi analijibu swali ni full, anajibu swali kwa uzima wake mwanzo mpaka mwisho, kiasi kwamba sasa hata maswali mengine ya pembeni yanakuwa yanakosekana. Big up sana kwa Harmonize, jana amefanya kitu kikubwa sana. Album inapatikana katika digital platform zote kuanzia jana mida fulani ya saa 7 za usiku, kuanzia Amazon, anaenda kwenye iTunes, nenda kote kwenye Spotify, nenda kwingine kote, album hii utaipa. Sio mbaya kama ukiitumia Jumapili ya hii leo kuburudika na kuenjoy mangoma makali ambayo yanapatikana kwenye album hii Harmonize inaitwa Afro East. Mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na story hii? Weka mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comment, kwa sababu ni sehemu special kwa ajili ya kuweka mtazamo wako ama maoni yako yoyote. Kama kuna swali uliza, mimi nitalijibu. Subscribe kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Hakikisha pia unabonyeza alama ya kengele, kwa sababu hiyo ni bell notification kwa story mob zaidi, si ndio? Lakini pia make sure una like pamoja na kushare story hii na ndugu jamaa na marafiki.